Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa kina Francis, kijana aliyefariki dunia kwa chanzo cha kuangukia kwenye maji tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kijana Francis chanzo cha kifo chake ni kudumbukia kwenye maji kama nilivyosema. Hakika mamia ya watu wamejitokeza kwenda kumpumzisha kipenzi chao na kipenzi chetu Francis Senga, ambaye mwili wake utaagwa hapa Sumbawanga na kusafirishwa kwenda katika kijiji chao cha Mlanda.
Wananchi walimrudi nyumbani. Fika nyumbani tukapata taarifa kuwa kijana alikaa na mama Agata shangazi yake.
Huko ndiko mwili utakwenda ukapumzike. Ambatana nami Emmanuel Sanga, twende pamoja tukapumzishe mwili wa kipenzi chetu wa kaka yetu Francis.
Ameshapata taarifa akawa analia.
Naam, hii hapa inayofuata ni taarifa ya marehemu Francis Senga, chanzo na sababu ya kifo chake.
Tulikaa na jirani wa mama Agata tuka.
Twende tukaisikie taarifa hii kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa wa Kisiwani, anasema nini.
Taarifa ya kifo cha ndugu Francis Senga kilichotokea mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 mto Msua uliopo kisiwani na Msua. Taarifa fupi. Ilikuwa muda wa majira ya asubuhi saa 3. Wanafunzi walikuwa wakienda shule, waliona mwili wa mtu mtoni ukiwa umezama kwenye maji. Watoto walitoa taarifa kwa wananchi wa mtaa wa Msua, nao wakampigia mwenyekiti wao. Mwenyekiti alivyoenda akakuta ni kweli, ikabidi atoe taarifa kwa polisi wa zima moto. Ilivyofika saa 5 na dakika 15 wakawa wamefika. Walivyochunguza ikabidi watoe taarifa kwa daktari ili kuja kuchunguza kwa utafiti zaidi. Daktari alikuta mwili uko sawa. Ikabidi polisi waruhusu kutoa mwili pale kwenye maji kupandisha ng'ambo ya Msua. Polisi waliruhusu wananchi wautazame huo mwili ili kutambua. Wale wananchi waliufahamu, walianza kusema ni Francis. Alikuwa anafanya kazi, anafyeka kwa bibi yake. Alienda kutupa takataka mtoni, ndipo ugonjwa ulimkuta akaangukia mtoni. Basi ndipo polisi waliamua kuondoka naye.